A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalazimani ala khairi wuldi Adnan sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barati al-muttaqin. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa watazamaji popote pale mnaponitazama ulimwenguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kikao chetu cha leo tutazungumzia kwa uchache tu maneno maarufu ya Ibn Taymiyyah. Kila siku na tumetoa maswali kadhaa kwa wafuasi wa Ibn Taymiyyah, lakini lilasafi shadidi mpaka sasa hakuna ambayo kwamba aloweza kuyajibu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba ni hatari sana. Ni maswali ambayo kwamba ni hatari sana, ni maswali ambayo kwamba ni balaa kubwa lao Waislamu wataifahamu. Nadhani ndio katika sababu zinazofanya wanyamaze kimya, lakini sisi hatutonyamaza, tutaendelea kueleza uovu wa mtu kama huyu Ibn Taymiyyah na dhalalati zake na namna alivyopoteza umma kwa ajili ya kuwaonea huruma maskini ya Mungu hawa watu ambao kwamba waliotupa amana ya kuwafundisha dini, waliotupa uaminifu na kutusikiliza sisi katika masala ya dini. Ibn Taymiyyah anasema maneno yake maarufu ambayo kwamba atushaeleza katika vikao vingi, walau qad shaa, lau Mungu angalitaka, lastaqarra ala dhahri ba'udatin, angaliketi katika ubao wa mbu, fastaqallat bihi, kisha yule mbu akambeba, biqudratihi, kwa uwezo wake, wa lutfi rububiyatihi. Subhanallah. Wallahi naona hata uzito kuyasoma maneno kama haya, lakini kama inavyofahamika kuna kili maneno ya ukafiri sio ukafiri kama mtu huyaitakidi, lakini wa ila maneno haya ni ya ukafiri kabisa, na kila mtu mwenye akili hawi na shaka ya kwamba mtu mwenye maneno kama haya ni kafiri, kwamba ati Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba sisi tufahamu kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ambayo kwamba hafanani na kiumbe chochote, ambayo kwamba yeye ndio muumba mbingu na ardhi. Ibn Taymiyyah asema lau Mwenyezi Mungu atataka basi aweza kuketi katika ubao wa mbu kisha yule mbu akambeba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu kutokamana na maneno ya kiwendawazimu na maneno ya ukafiri kama haya, kwa sababu maneno kama haya yani, alafu wanajistiri, yani wanajificha katika kichaka cha mashia. Idha shaa, Mungu akitaka. Unajua mashiatullahi, ndio hapo napotaka nitoe faida, lengo la kikao kama cha leo chetu cha leo. Mashiatullah, kutaka kwa Mwenyezi Mungu kuna fungamana na masala ambayo kwamba ni jaiz, yani masala ambayo kwamba yafaa aqlan kutukia masala kama hayo, lakini mashiatullahi haifungamani na dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mashiatullahi inafungamana na makhluqat na viumbe vyake. Mathalan, Mwenyezi Mungu akitaka aweza kuondosha hii ni dunia akaleta dunia nyingine. Mwenyezi Mungu akitaka ile bahari aweza kufanya maji chumvi yale yasiwe chumvi tena, yawe ni maji tamu. Mwenyezi Mungu akitaka aweza kuotesha miti ulimwengu mzima, kila pahali ikaota miti, milimani, kwenye majabali. Mambo kama haya ndio mashiatullahi inafungamana. Lakini mashiatullah, kutaka kwa Mwenyezi Mungu hakufungamani na vitu ambavyo kwamba ni mustahil. Yani lazima tuelewe hii mashia si kwamba ndio kichaka ambacho kwamba chaweza kumtoa Ibn Taymiyyah na kumnasua katika mtego huu kwamba mtego huu maneno haya ya ukafiri. La, mfano wa maneno kama haya ni kama yale maneno ya Manaswara waliposema kwamba Mwenyezi Mungu ametaka akuwe yeye ni zile al-aqanimu thalatha. Manaswara wao wanaitakidi Mungu ni yuko sampuli, yani vigawanyo vitatu. Mungu kama Mungu, yani ili akamilike, ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiwauliza kwa nini hivyo, kwambia ashaa, yani Mungu ndo alivyotaka hivi. Yani Mwenyezi Mungu ametaka awe vitu vitatu ndo akamilike yeye. Ndio kama mawahabi sasa maneno haya Ibn Taymiyyah kama Mungu akitaka aweza kupanda katika ubao wa mbu. Sasa hapo unafungua mlango hatari sana wa malahida. Kuna watu wafahamika mulhiduna. Mulhid anaweza akaja kwambia basi kama ni hivyo kwamba Mungu yani sijui mnafahamu mbu, si ndio? Kimbu kilivyo, alafu kile kibawa chake, alafu Mungu aketi katika ule ubao. Yani ni kufikiri, yani kusawiri vitu na kufaradhia vitu ambavyo kwamba haviwezekani. Na mimi naona kwa mtizamo wangu yawezekana kwamba huyu Ibn Taymiyyah ndio mvumbuzi wa mwanzo wa hizi vikatuni. Katuni si mnazifahamu eh? Waweza kuletewa kikatuni ati kimebebeshwa jabali kubwa, mfano hii Dar es Salaam yote, jabali kama hii, alafu imebebwa na katuni kama yani kadogo kama hivi. Sasa maana ni kitu ambacho kama mustahili, si ndio? Sasa yaonyesha kwa mujibu wa maneno haya, yawezekana huyu ndio mvumbuzi wa mwanzo Ibn Taymiyyah, yawezekana ndio mvumbuzi wa mwanzo wa vikatuni hivi. Taban, tuendelee. Ibn Taymiyyah kwa kusema maneno kama haya afungua mlango hatari sana kwa malahida. Mulhida aweza kusema kumbe Mungu akitaka aweza kuketi katika ubao wa mbu kisha mbu akambeba. Basi mulhid aweza kuja kusema, na faradhia tu, aweza kusema kwamba basi kumbe Mungu akitaka aweza kuingia katika hii ni chupa kisha nikamfunga wala asitoke. Aweza kuambia au Mungu akitaka aweza kujigeuza moshi akaingia kwenye birika akayayuka. Aweza kuambia basi kama ni hivyo Mungu akitaka aweza kugeuka kipaka kikawa kinazunguka zunguka tu hapa nikakikamata nikakinyonga. Aweza kuambia Mungu akitaka basi aweza kujiua. Aweza kuambia Mungu akitaka aweza kuumba jabali kubwa alafu asiweze kulibeba. Si mashia? Yani kwamba hii mashia wewe ongeza tu, no limit, yani endelea tu, kwa sababu hakuna dhawabit, yani hawana dhawabit. Mawahabi wakiongozwa na huyu mwehu Ibn Taymiyyah hawana dhawabit za kudhibiti kwamba mashiatullah, kutaka kwa Mwenyezi Mungu kunafungamana na kitu gani. Kwa sababu mtu anapokuja akwambia mathalan Mungu akitaka basi aweza kujiua au aweza kujiumba wama ila dhalik. Haya ni maneno ambayo kwamba yaliyojengwa na taswira mbovu ya mtu kama huyo. Wajibu wako wewe kama Muislamu ni mwelekezo, mwambie bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala hana mwisho, na Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzawa, kwa sababu lao angalikuwa amezaliwa, kila kilichozaliwa lazima kifanye nini? Lazima kikufe. Lao, yani lazima umshereheshe ilmiyan aqliyan namna hii, usimwachie tu akauliza kisha akabaki hivyo hivyo. Sasa tena wewe Muislamu unakuja kuleta maswali kama haya, yani maneno kama haya aslan si Muislamu. Muislamu, hakuna Muislamu aweza kuja kusema kwamba walau qarisha Allahu lasaqarra ala dhahri ba'udatin. Na sisi sote tufahamu kwamba kanuni ilivyo kwa ulamai ni tajwizu shay'i bimanzilati wuqu'ihi, tajwizu shay'i bimanzilati wuqu'ihi, kukijuzisha kitu ni kama kusema kimetukia. Yani ukitakidi kwamba kitu fulani chaweza kutukia, maana yake wewe pia unaitakidi kwamba kitu hicho kitukia ni sawa. Tuko vizuri sana. Yani maana yake nikisema mathalan hii ni mobile, hii ni simu yaweza kupasuka, maana yake mimi nimesema kwamba simu hii hata ikipasuka mimi nafanya nini? Nakubali. Maana yake ni kitu ambacho kama chawezekana. Mtu akisema kwamba Mungu akitaka aweza kuketi katika ubao wa mbu, maana yake ni kama mtu aliosema kwamba Mungu aliketi katika ubao wa mbu kisha mbu akambeba. Sasa mtu aweza kusema na haya mtu Muislamu au mtu mwenye akili sawa sawa? Wallahi nadhani hata Budha hawezi kuamini kwamba Mungu wake ambaye kwamba ni ng'ombe au masanamu yale wanaoyaweka kule yaweza kuketi katika ubao mbu. Wallahi hawezi kukubali. Hata waabudie vinyago, wallahi ukiambia kwamba kile kinyago chake chaweze kuketi katika ubao mbu kisha mbu akabebwa na kile kinyago, hawezi kukubali. Sasa je, mtu kama huyu ambaye kwamba aitwa Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, huyu ndio Sheikhul Islam.
Na bado tutaeleza kidogo kidogo mpaka watu watamfahamu huyu bwana alikuwa ni mtu namna gani, na ni mtu ambao kwamba alikuwa na fikra za ukafiri na za Kiyahudi ambazo kwamba alikuwa akiziingiza katika Uislamu kwa jina la Uislamu. Insha Allah nadhani itakuwa tumefahamika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lengo letu ni kufahamisha na kuwaelimisha watu na kuwatahadharisha na fikra za huyu bwana mpotevu aliyopoteza watu Ibn Taymiyyah na makundi yake ambayo kwamba mpaka sasa yanamnusuru. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.